Mungu wakati mwingine anakuinulia marafiki usiowajua, wako nyuma yako lakini wewe huwaoni, ila wakati wa shida ndipo wanapojitokeza. Na wale uliofikiri ni marafiki, wakati wa shida wanapotea. Kuna watu nilikwambia ni marafiki kwa sababu wanakutoa upepo. Yaani kuna kitu wanachofaidi kutoka kwako. Siku ukifilisika hautawaona.
Jesus! Jesus.
Six pack bila hela, wewe ni robot kabisa. Unawekaje ma six pack alafu huna hela? Sasa mabinti wa siku hizi wanataka hizo. Atazitaka siku moja tu, akipapasa papasa kachoka nazo, anataka hela. Kitu cha maigizo kinachosha. Waulize wanandoa, wanandoa punga mikono namna hii. Umewahi kuona ule unyenyekevu wakati wa uchumba? Ule ni wa maigizo. Mtu anapokuwa katika uchumba, kwenye mahusiano ya mwanzo, kila mmoja ni mnyenyekevu, lakini ule unyenyekevu sio uhalisia, ni pretend. Yani mtu ana pretend kitu ambacho hakipo ndani, ni wa maigizo. Ukimwona tu mwenzako mbele, unavaa uhusika fulani hivi wa unyenyekevu, unakuwa mpole, unabadilisha kusema, unabadilisha kila kitu, mpaka wakati mwingine kucheka, unabadilisha kila kitu, yani unakuwa mpole kweli kweli, mpaka mwenzako anasema nilichelewa wapi kupata kiumbe kama huyu.
Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi, hawalali. Ukilala unasukuma, ndio nifaa kulala. Kama studio ujue. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Masomo yafanane. Hata ukienda kwenye msiba, zungumza masomo yanayofanana na msiba. Usiende kwenye msiba watu ukasema msiba oye, wewe utapata tabu mpaka utaelewa. Amen. Umri miaka 60 unaenda wapi? Ukitembea kama unacheza step, tulia wewe. Mwanamke miaka 55 maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Unapokelewa na nani? Parachichi zote zimeanguka. Mtu akikwambia ondoka, mwambie nirudishie parachichi zangu zisimame vile vile.
Jesus! Jesus.
Amen. Unatazama mitume na manabii nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sisi tumechoka huku. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba mpaka kanisa likajengwa, mpaka utafute hela. Sio haleluya, jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Funga hata miaka mingapi, tafuta na hela. Amen. Ndio maana vijana kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Wallet hilo hamna kitu, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Anatengeneza ulinzi tu. Wakina mama mipochi hiyo hamna kitu, mnawanja na lipstick tu. Anatengeneza ulinzi, tumwambie jirani yako ni ulinzi tu.
Mitoto isiyokwenda kanisa, umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo, akiingia chumbani korokochokorokocho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokochokorokocho, kwa sababu yuko na nyoka.
Jesus! Jesus.
Heri kulala kwenye kona ya nyumba kule juu kuliko kulala kwenye kitanda kizuri na mwanamke mgomvi.
Wanawake hawahitaji mali, wanahitaji mahaba. Mahaba. Amen. Hata kama mnalala chini anahitaji mahaba. Mimi mke wangu hapa aliniona bonge la giant. Kimo hiki hiki aliniweka kwenye viwango. Ile pendo la wazimu usikii, uambiwi, huoni. Mpaka muoane. Hata kama ana mguu mwembamba kama mkono utaona kama guu la tembo. Utaliona wakati mmeenda theater, kumbe una mguu mwembamba, pendo. Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyewe mnalia, anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyewe mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine wanapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu, uko wapi? Uko peke yako. Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine.
Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomwona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua, Nikamwambia tulia, usinitibu ule ugonjwa kidogo umetulia daktari. Akasema wewe una akili au una akili? Nikasema tulia kidogo. Kumbuka lile pendo la mwanzo mlikuwa mnakula mate limeishia wapi? Yale majina ya mwanzo kwa unamuita yameishia wapi? Yale majina ya mwanzo yale blanketi, switi, bredi.
Sasa wewe mke wako kuheshimu kwa kipi? Akisema naomba ya mafuta sina. Ana nini sina. Sina. Mwisho anajiuliza nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani yeye kila kitu sina. Sina. Sasa huyu bwana nieleka, nimempata wapi John sina? Wanjohi. Sasa wewe fikiria mtoto anaitwa Wanjohi. Wakati wazazi baba na mama ndiye ndio Wanjohi. Huyu mtoto hiyo Wanjohi mnaitoa wapi kwake? Ndio maana kuna nyumba zingine yani pesa kuiona pesa kabisa, pesa iko ndani ya simu. Zinatoka kwa matumizi hapo hapo, zilizobaki zinarudi kwenye simu. Alafu simu yenyewe ina password kama flyover za Nairobi. Yani lazima aende Kisii, arudi Kisumu, aende Mombasa, arudi pa Mombasa Road, aende hivi. Yani mpaka simu imefunguka. Kabla ya kuwasha ile password anatuliza kichwa kwanza.
Jesus! Jesus.
Mke wako kabisa, mke wako wa ndoa kabisa, uliyesema nakupenda mpaka kufa, amekosea kidogo, unapiga mpaka unakaribia kuua mke.
Jesus!
Kisa amevunja chupa ya chai.
Jesus. God
Yani kwake chupa ya chai ya thamani kuliko mke. Kisa sijui kaendesha gari kagonga. Yani gari la thamani kuliko mke. Kisa kuna vitu fulani ambavyo havikwenda sawa. Mtu anapiga mpaka anataka kuua kwa ajili ya vitu. Mtu anamzira mtoto wake kabisa, anamwambia kuanzia leo wewe sio mwanangu kabisa. Kisa akachukua gari bila ruhusa. Kwa hiyo bora baki na gari nyumbani, mtoto aondoke. Yani linda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuwaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Sumbawanga, hawapati. Wanawake, mnaonaje siku moja moja tuwe tunawaachia simu zetu? Wangapi wanasema hiyo sawa? Namsikia mama mmoja huko anasema hawawezi. Na nyie mabinti mlioko hapa ambao mnanisikiliza, hebu wakati mwingine kuweni na huruma na hao kaka zenu. Kuweni na huruma. Yaani unaenda hapo unachukua kitu bure, unafikiri yeye ana duka, ana kiwanda. Unachukua gauni bure, unachukua viatu bure, unalembo, unasema yule yani ni kaka yangu. Shindwa kabisa. Kaka zako uliozaliwa nao mbona hawakupi?
Simba we! Ndugu zangu, mimi pia ni mpenzi wa michezo ndugu zangu.
Kama una hamu ya kuolewa, hao wanaokudai waambie nioe. Mimi nimeiva nasubiri kuliwa. Lakini siliwi porini. Naliwa baada ya mchungaji kutia sahihi na mimi kutia sahihi kwamba nenda binti yangu kaliwe kwa amani. Nikaliwe nyumbani. Sio mtu nachezewa hovyo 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 mitaani.
Le monde part en couille.
Unashangaa alikuwa anafika nyumbani saa 10, saa 11 akitoka kazini, leo anaingia saa 2. Unamuuliza leo mlichelewa? Anasema tulitoka muda ule ule. Mbona leo? Sasa na wewe kwani mimi niwe nashinda hapa nimekuwa paka?
Mimi unajiuliza sasa hii imetoka wapi tena hii? Zamani alikuwa anakushirikisha akipata mshahara, leo hata mshahara huoni, mambo yanaenda kimya kimya. Zamani alikuwa anakushirikisha vitu fulani fulani. Mwigizaji amechoka, ukimkanyaga unaambulia tusi moja la nguvu mpaka unashangaa ni yule ambaye alikuwa ananiomba msamaha nikimkanyaga, leo amekuwa tofauti. Mwigizaji siku zote huchoka.